Wadudu aina ya sonda na wanajulikana kwa majina mbalimbali kutokana na makabila. Kwa mfano hapa tuko katika eneo la Upare, wanaita nini bwana? Ifungiri. Wapare hawa ni ifungiri. Wazalamu wa Makonde na makabila mengi ya pwani wanamuita sonda.
Ifungiri.
Wazalamu wanamla huyu, na ukienda Congo DRC analiwa huyu na anakaangwa na anakuwa na mafuta mengi sana. Kama unatumia kumla ni kama mtu ambaye anakula senene au anayekula wale kumbikumbi, harufu ni moja, lakini wana protini nyingi, wana mafuta mengi. Sisi katika shamba letu hawa tunawafuga makusudi kabisa kwa ajili ya kulishia kambale wetu na pia tunalishia kuku. Kwa hiyo hawa tunawafugaje? Tunawafuga katika eneo ambalo tumetengeneza mbolea. Tuna sungura, kwa hiyo kinyesi cha sungura kila siku tunaweka sehemu moja, takataka za shambani, majani, mboga mboga tunaweka sehemu moja, tukifanya palizi tunaweka sehemu moja, tukifanya usafi, ili mradi iwe ni organic material, tunakusanya mahali pamoja, tunakuwa tunamwagia maji, tunageuza geuza, hatimaye wanazaliwa hawa. Na hawa nao ni wataalamu wa kutengeneza mbolea, kwa hiyo wanaiboresha mbolea, mbolea inakuwa nzuri, ni organic fertilizer. Kwa nchi kama ya Filipino ni chakula cha matajiri na wao wanaliwa wazima kama walivyo. Unachukua tu hawa unawasafisha, unatia kwenye kibakuli, unachukua tomato sauce au chili, wenzetu wanakula na vijiti. Kwa hiyo wanaenjoy sana kumla huyu mdudu kwa vijiti, na huku wanakunywa whisky au wine, vitu kama hivyo. Mara nyingi huwa wanaliwa na watu ambao wanapiga maji kidogo, kama wanywa wine, wanywa granti na nini. Lakini sisi tumetengeneza hii kwa ajili ya kulishia mifugo yetu. Kuku wanapenda, kuku wa kienyeji, kuku wa kizungu. Tuna kambale hapa wanakula sana hii, na ni protini ya hali ya juu sana. Na pia unaweza kutengeneza kama unavyoona hapa nyuma yangu. Ni takataka kutoka katika mabanda ya mifugo hasa kuku, na tunawekea hizi ambazo ni material, ni organic material kwa ajili ya kuleta joto na pia kuweza kufanya kinyesi kuondoka kwa urahisi. Pia hawa wanapatikana hapa, lakini hii inazalisha sana wale ambao wanaitwa maggot. Maggot wanapatikana sana katika hili, na kuku wanakuja hapa wanapekua, wanakula hii, na ina maana na hawa nao pia wanaweza wakatoka katika eneo hili kama unamwagia maji ya kutosha, kwa sababu hawa ni grupu ya anaerobic. Kwa mfano hapa tumeweka watatu, lakini baada ya siku utakuja kukuta ni maarufu na maarufu wataendelea kuzaana. Huwa hawapendi hewa hii na mwanga huu ambao sisi tunatumia. Wao wanapenda ni anaerobic, wanapenda kukaa chini ya ardhi, hasa sehemu ambayo ina damp soil. Kwa hiyo wanaishi katika eneo hilo. Kumbuka hawa ni viumbe hai na wana sehemu yao ya kuishi. Kwa hiyo karibu SJS St Joseph Organic Farm hapa kwa Nyange, kitongoji cha Kifaru. Unashukia Kifaru unafika kwa Nyange na utakutana na mambo mbalimbali ya namna ya kutumia vitu mbalimbali vya kiasili katika kufuga na katika kulima. Sasa hapa tuna kambale. Kambale wetu tunawalisha ngozi za ng'ombe, vichwa vya kondoo na vichwa vya mbuzi, lakini leo tunawawekea kidogo sonda ili nao, kwa sababu ni mwaka mpya, nao wajinome kidogo mwaka mpya wao. Leo wanakula chakula bora sana, yaani kweli kweli sio mchezo. Leo wataenjoy kweli kweli, ingalau humo mna vichwa na vitu mbalimbali. Naomba mwamiminie tena hata hiyo ambayo ni wadogo dogo. Tuna wakubwa na wadogo, wale pale ni wadogo na pia nao tunamimina humo. Yaani leo ni sherehe, sio mchezo. Kwa hiyo nasema karibu sana SJS Organic Farm hapa kwa Nyange. Moshi ni eneo la Upare, tuko karibu sana na nchi yetu ya jirani ya Kenya. Yaani tukisimama hapa mlima tunauona huko mbele, huo ni mlima ambao uko ndani ya Kenya. Tunaona mlima ule pale ulio pale mbele mwisho wa mashamba yetu, pale ni Kenya. Hata mtandao tunapata mtandao kutoka Safaricom, na mitandao ya Tanzania kidogo inasumbua kwa sababu ile kule iko powerful alafu iko karibu zaidi.
Nambari yangu ya simu ni 0715 990 308. Ninasema karibu ujifunze nasi SJS Organic Farm kwa Nyange, Moshi, Kilimanjaro. Asante sana.